Ndo wasanii wengi wanavyopata shida, ni mtu ukiwa studio mateso tu. Sababu nipo zangu nawaza na natia verse, nasema hapa mchai muda wa kutia baki, nasema tu nitie baki. Hii naona kule mwanangu Kiraimu apiga makelele, wanatukana naye puuzi nini hii kapana kausheni bwana, muda wa kutoa voko huu, acheni utoto basi. Baridi nikaanza kutia voko hapo.
Ukanipa maumivu simanzi, kajuta kwa nini kwa wazi, kukueleza sina makazi, maana sikupenda kweli hata kwa
Tuongele.
Ukanipa maumivu simanzi, najuta hata kwa nini kwa wazi, kukueleza sina makazi na wewe ndo kuntibu na tabibu, unanipa majaribu, sura yangu paka aibu.
Umo vipi?
Ngoja.
Mwenzako nakupenda ma pengine siwezi kwenda na oh na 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 oh na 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 ona unavyoniumiza ma machozi unaniliza na.
Msanii tayari?
Sometimes najiforce kuwa nawe mbali unakwenda, unaniambia make sense, kuwa na mimi sense bora ukahela. Maumivu yamejaa kwenye moyo, naonekana bweke poyoyo, sababu mimi mwaka kwa loyo, ndo maana ukanitenga, ukanipa maumivu simanzi, najuta hata kwa nini kwa wazi, kukueleza sina. Ghafla tu eti hanipendi tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, yani ghafla tu eti hanitaki tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, labda tatizo ni doo, akaleta tuso mapenzi yakendosho.
Da, hivyo watu ndo tunavyopata shida ukiwa studio. Yani hapo nimekaa zangu nawaza hapa. Nasema hapa producer anatengeneza beat hapa. Hapa sasa naitwa nasikia producer, oh msanii njoo. Njoo tuovesi bwana. Ah, shida zini mbovu kibao. Nikaanza kumunya munya, kwanza kuweka verse vizuri. Ah, hizi ndo changamoto za studio. Yani wanao wapo busy wanapiga story, wapo busy na mic tu, yani muda wote wanataka washikilie mic, upo busy na producer, wanataka ufanye kazi. Nikawa busy kuandaa sauti, nikawa busy hapa ku test mic nini, kana nazitengeneza melody na weka vitu sawa, huku wana wapiga story tu hawaelewi. Ah, nikaona sio swala bwana, toka zilo chaguo, nikaona hapa nikileta uzembe tu ngoma inaweza katoka vibaya. Kaendelea kubisha hapo, producer wangu ana baa, producer Chiko Vibe kwa mlongo mrefu, naambiwa fanya kazi, fanya kazi kweli, sikilia kweli. Kanasikiliza biti nini miondoko, nikanaangalia sasa hapa inakuwa vipi, hapa natia verse vipi ili mradi verse zikae. Producer wangu ananoma, anazidi kukiwasha tunaambiwa. Tena seti wa biti sasa. Ah, seti biti mimi nikanazitengeneza melody, nikasema hapa lazima nikae kwenye melody. Nikitoka tu kwenye melody ngoma inakuwa mbaya. Nikana naongeza kasi speed kwa wingi nini, nikanasikiza biti vizuri, sikio la muziki nikana nalitumia, utazani mzoefu kwa na so swala hapa, nikaanza sasa kutia vocal.
Oh na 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 no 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 no, mwenzako nakupenda ma kwengine siwezi kwenda ma. Wakati alikuwa wangu,
Wakati alikuwa wangu. Twende.
Wakati alikuwa wangu, wangu.
Uhitaji wa moyo.
Wa moyo wangu.
Eh, unahitaji. Unaimba yote kama ilivyo. Twende.
Wakati alikuwa wangu wa moyo wangu.
Usipanikie. Wakati alikuwa wangu, wa moyo wangu,
Wakati alikuwa wangu.
Eh, wa moyo wangu. Twende hiyo.
Wakati alikuwa wangu wa moyo wangu.
Tena tena.
Wakati alikuwa wangu wa moyo wangu,
Piga mwisho.
Wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, ghafla tu eti hanitaki tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, ghafla tu eti hanitaki tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu.
Ghafla tu
Meneja kama meneja wa leo nipo na meneja yangu sasa, nipo na meneja yangu Kizo Mwana bwana. Ah, tupo studio sasa bwana. Hapo meneja KLM kasema kwa kutia voko tunacheka tu. Akasema bwana baba, bado zamu yangu bwana, ni rekodi hapo mwenyewe nataka niposti. Akambia bwana, so swala bwana. Huku H Dazena pia makelele, ah, mimi mwenyewe siwezi, meneja njonjo kibao kwenye mic unaambiwa. Mbwembwe tika. Ah, wa meneja KLM anacheka tu. Tunaona meneja Kizo Mwana sasa anza kutia verse hapo za uongo na kweli, mapozi kibao. Kaambia haya bwana, tuondoke kazi.
Yani ghafla tu eti hanipendi tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, labda tatizo ni dogo, akaleta tuso, mapenzi yakalosho, akalikaba kwako. Oh baby, baby, baby wangu, yani ghafla tu eti hanipendi tu, wakati alikuwa wangu.
Meneja kama meneja. Wa siku nyingine tena nikiwa studio hapo nahangaika kutia vocal, haikuwa kazi rahisi ndugu zangu.
Oh, my love is special.
Ondoke tena.
Na ukisikia pesa jua.
Tuondoke tena.
Wewe ndio ulipiga hapo.
Nashangaa.
Sasa nini vipi?
Si ilikuwa kwa nyuma tu, ilianza mwanzo karibu.
Ukisikia pesa jua. Oh, my love is special. Oh no. Ghafla tu.
Ilianza mwanzo kabisa.
Na ukisikia pesa jua.
Tuweze.
Na ukisikia pesa jua. Oh, my language is special. Oh na.
Twende tena.
Na ukisikia voice jua. Oh, my language is special. Oh na. Na ukisikia voice jua. Oh, my language is special. Eti hanipendi tu, wakati niko wako wa moyo wangu, yani ghafla tu eti hanitaki tu, wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, labda tatizo ni dogo, akaleta tuso, mapenzi yake ndosho.
Meneja kama meneja. Wa siku nyingine tena tukiwa studio hapo, meneja anatia vocal. Kasema da, meneja studio mwachie verse huyu. Haikuwa kazi rahisi wanangu. Hapo tuna seti seti, producer anachonga biti. Wanangu wamekaa wakali mtiti unaambiwa. Hii namsikia meneja, wanishuti kwanza, wanishuti ni mimi kwanza, nataka kwanza nitie verse. Mimi nikaa nazidi kutia verse tu, lazima wakausha bado sauti itapotea. Mwisho wa siku unatia verse sauti hamna. Nikamwambia hamna, lazima nipashe sasa njojo za meneja sasa. Hapo producer ana seti seti mambo, meneja sasa njonjo naambiwa. Twamtizame wenyewe mjionee. Ya kama meneja, wa niko na meneja yangu KLM Brand bwana, hapo tupo studio. Huyo unyonge zambi, watoto tumekaa chini hata kujisnap. Ananiita msanii, yo msanii njoo basi onekane, njoo onekane. Kaambia Hamna bwana meneja, endelea tu, mimi sio vitu vyangu hivyo. Sasa meneja akaona so swala, mimi nataka bwana, nataka ndiye vocal sasa tukitoka hapa. Nikamwambia maiki haina ubaguzi bwana, twende katie vocal, mimi sina uchoyo wowote. Siwezi kukunyima maiki, ukiimba vizuri na kuachia verse bwana. Baridi hapo, hamna uchawi tu. Sasa nikaikamate maiki.
Ghafla tu eti anipende wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, yani ghafla tu eti anipende wakati alikuwa wangu wa moyo wangu, yani tatizo